The only video ya mwaka nimeona kwa hii mtandao. Watu wengine wanaitwa na huyu msee mwenye anaitwa Walter Wanyes. Wanaenda wanahara huko, wanaenda wanaongea vibaya venye wanataka, wanaenda wanaongea vile wanajisikia. The only genuine fan. Haki kama mnajua huyu jamaa, kindly mnipee namba yake nimbaie unga leo. This guy ameongea with a lot of sense. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana. You are so, so amazing to me. Nawapenda sana. Hey. And to those ones who are watching me for the very first time, or you have been watching me for a while now, may realize like you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. There is a clip hapa nataka msikie hii sauti. Alafu from there, make sure you watch this video until the end. At the end nitawapea page ya ku. Anyway, hata nilikuwa nishawapatia leakage. Anyway, twende nalo. Sikiza hii huyu jamaa vile anaongea.
Huku na Oga Obinna kuachana, sita comment kwa sababu we don't know what is going on to the ground.
Obinna kuachana. Oh, what happened?
Yes, then communication matters a lot. Unaweza kuwa Uganda, nikuwe Kenya, we are friend, but in between me and you kuna communication, so other people don't know what is going on in between. So we should not judge and comment vibaya. No. I feel like there is communication between and mi naona wako pamoja. Yes, kwa sababu Hakuna vile demu wa Facebook anaweza acha Oga Obinna na hakuna vile Oga Obinna anaweza acha demu wa Facebook.
Unaona wako pamoja?
Bado kazi inapigwa, wako sawa.
Wako sawa.
So mafans waache pressure. Hii pressure ya kupea Obinna sijui demu wa Facebook mpaka amedelete
Old video.
Old videos ya demu wa Facebook, which is very bad. Ni kwa sababu ya mafan. So mafan pia tusupport, lakini tusiwe tunaingia deeply sana. Tusishughulike na life ya mtu sana. Akituletea content tuiwatch, tuisukume, the rest tuwaachie wao, au sio?
So tukimaliza mali
Huku na.
The only mature person nimeona kwa hii platform ya huyu msee mwenye anaitwa Walter Wanyes. Since last year amekuwa akipata mtu anamuinterview, then after interview ama in between the interview anamuuliza something to do with Oga Obinna na demu wa Facebook. Leo amekipata nawaambia. Sijui jamaa huwa anafurahia wakati demu wa Facebook huwa anatukanwa ama wakati Oga Obinna huwa anatukanwa. Leo niliwaambia aje, communication matters. Na wengine mkasema oh, communication iliisha. Ndo nikawauliza. Kuna swali niliwauliza. Kama hawa watu wawili waliachana. Umesikia huyu jamaa amesema aje? Haezi ongelelea story na kuachana. But let's get back into kwa communication. Communication. Kama mnasema like hawa watu hawa nini hawaongeangi. Do you remember kwa life ya Mbote demu wa Facebook akisema like zile hao masimsi wenye huwa wanasimbingi kwa DM ya Oga Obinna, Oga Obinna huwa anatumianga demu wa Facebook screenshots, anamtumianga na nini? Na parcel ama anamtumianga na nini? Na parcel. Screenshot anamtumia na parcel. Hata kama ni parcel, si pia hiyo ni communication. Juu he has to write maybe kama screenshots zinaenda aje? Si anamtumia kwa simu, ako na namba yake, anamtumia kwa simu. So is that not communication? Is that not communication? Huyu jamaa alisema communication iko, lakini hayuko sure. Ndio maana mimi nikawarefer like kwa ile life ya Mbote. Anatumiwanga nini? Anatumiwanga nini screenshots zinamfikianga aje? Wenye mnasema kuachana, sitawahi watoa kwa hii mpaka siku moja yenye mtanijibu. Mnakumbuka kwa life ya yule jamaa wa Mercedes? Oga Obinna akisema test kit anachukulia demu wa Facebook, alikuwa anamchukulia kama nani? Hamjawahi nijibu. Hamjawahi nijibu mpaka wa leo. Mahaters mtaeka vichwa wapi?
Mtakuja kuzificha wapi? Niliwaambia you can't defeat us, nyinyi tu join tu. Tu join tu. Kuna watu wengine wanafurahia wakisikia oh, demu wa Facebook. Kuna interview pia huyu jamaa alifanyia jamaa mwingine, alikuwa anamuuliza ati demu wa Facebook wakiachana na Oga Obinna, nani alikuambia waliachana? And that's how huyu jamaa huwa anaekanga nini maneno yake. Waliachana. Waliachana. Sijui I can't go to look for that clip nikawaeke, but you can revisit the nini the previous videos, utapata hiyo kitu hapo. Utaipata. Niliwaambia hours tu, acha tuachane na hii mambo mingi yenye inaendelea. Watu wakisha posti kitu tukimbie huko uwatch, na kama ufili kuenda kuwatch, kama moods zako umeamka leo hizo moods hazikwambii uende kwa Zabe, zinakwambia uende kwa umbea, utakimbia kwa umbea. Na kama hazikwambii uende kwa umbea, zinakwambia uende kwa Zabe, you just go mahali penye zinakudirect. Zikikukataza like leo hapana usiende huko, hakuna haja uende huko kutukanana. Kama moods zako za siku zinakwambia leo usikanyage kwa umbea, usikanyage kwa Zabe, wewe kanyage hata kwa vipindire. Hii ni kampuni moja, acha niweke hivyo. Acha niweke huko, acha niweke hivi. Hiyo ni kama ni kampuni moja. So you people, tuache kupea watu pressure sana. Mlisikia Oga Obinna mwenyewe alisema like hapendi kuwork under pressure. Hamwezi mdirect vile mnataka afanye, hapana. Wako na maisha yao, wanaishi vile wanataka, si vile sisi tunataka. So hii pressure yote yenye tunapea watu tujiekee. Let's support them. Wakiamua like siku moja watakuja watuambie sasa this is the direction to go, we will be there to support them. Let's be there to support them. And wakikuja na anything yenye wakiamua like sasa now let's come up with this and do it together, wakituletea sisi we receive it. Hatutakataa. Kama unajua wewe ni genuine fan, kama unajua wewe ni genuine fan, nataka uniambie what are your opinions about you jamaa mwenye amekuwa interviewed. Na by the way, hata niliona wengine wanamuuliza like, wewe kutoka last year hujai toka kwa interview ya kuinterview watu kuhusu demu ya Facebook na Oga Obinna, na saa hii tuko March. Juu mimi sijaiona content ingine huyu jamaa anafanya like yeye akipata chance ya kuinterview mtu, sijui huwa anatoanga watu wapi. Akipata chance ya kuinterview mtu, Oga Obinna waliachana na demu ya Facebook. Maoni yenu ni yapi, maoni yako ni yapi kwa hii story? Mtu anapeana opinion zake. Kama kuna mwingine alikuwa anaropokwa siku nyingine eti Obinna vile aliachana na demu wa Facebook akachukua Katelo. Do you know the meaning of Katelo? Eti ni Katel. I think you people mlisikia hiyo niliwachezea hiyo clip kwa previous video. Kama unaweza enda ukarevisit huko utaijua. Is the same same person. Now kama unataka kujua like this is hii ndo kazi yake na it's like huwa anafurahia. Anyways, sitaki kusema hivyo. Kama unataka kujua like yeye most of the things zenye huwa anauliza anaiweka like ulisikia demu wa Facebook waliachana na Oga Obinna, go and check his page kwa TikTok, anaitwa Walter Wanyes, kitu kama hiyo. Utapata hizo interviews huko. Yeah. Ama you can search him on YouTube, pia ako huko. Ukitaka kuwatch hizo full interviews utaziwatch kwa nini? Kwa YouTube. But hizi clips za mahali penye huwa anaongelelea story na demu wa Facebook na Oga Obinna zinakujanga kwa TikTok. Na I think the reason as to why huyu jamaa huwa anaziletanga kwa TikTok, it's to attract the attention. Juu TikTok ndo iko na negativity mingi. Akishaifikisha huko, watu wale mahaters wakiona like kuna kitu imeongelelewa hapo kuhusu hao watu wanakimbia huko, wanaenda kutafuta hiyo video mzima. So you people, niliwaambia let's learn to be positive ama let's be positive. It doesn't cost us anything. Haitu cost anything. Imagine kila siku wewe unasumbuliwa na wivu, ukisikia like demu wa Facebook leo amefanya shopping, unashtuka like Hata attack zitawaua, pressure itawaua. Hebu join us ukiona like leo amefanya something new, unafurahia like, yani unasikia tu poa, unakuwa relieved, una feel like hey, na mimi pia tani yangu itawahi fika lini? Lakini wewe ukiangalia tu uko na wivu inakusumbua, Uko na wivu inakusumbua. Ukiona mtu ana progress, hakuna kitu chenye, acha niwaambie kutoka leo hii, hakuna kitu chenye itawahi irudishe huyu msichana chini. Kama mnaendelea kumuacha na hiyo wivu, mnaona like mnaendelea kungoja siku moja anguka alafu ndio mfurahie. Mkiona ana progress, mnaendelea kuchomeka ndani yenu, hakuna siku yenye atawahi rudi chini. Hakuna. Na ukiangalia percentage kubwa wana support these two people, wanawa support, but 10%, 15% ama 20% ndio mnasumbuliwa na chuki na wivu. You people, I don't know what's your take on this. Mtanipea maoni yenu hapa chini kwa comment section. Comment section is always open. Na kama unajua like you have nothing to come and comment there, it's better you scroll, you go, ama you watch and you leave it. You watch, you just watch, finish, go your way. Tulisema we don't have time for negative energy. Hiyo hatuna, hatuna kabisa. So, let's meet in the next video. The video yenye nimewachezea was uploaded like 6 hours ago. 6 hours ago, because I'm recording this at 2 a.m. It was uploaded around saa ngapi? Saa mbili. Saa mbili hapo. Yeah, 8 p.m. Guys, tupatane kwa next video. Bye bye. Until next time, I love you so much. You are so amazing to me. Kama huja subscribe kwa channel yangu, kindly subscribe, like, share, comment, and don't forget to turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Bye bye. I love you so much, guys.